Safi wewe bwana, style yako iko tofauti sana. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kusoma OG, natokea Kongowe Mbagala Mzinga pale, nawakilisha tawi nani Pila Tsunami pale.
Wewe umekuja kuitazama Simba yako kwa style hii.
Nimekuja kuitazama, sinajua na watoto 2000. Watoto 2000 wanaopiga mwingi na shabiki na tunaona hata nilivyovaa. Hebu namwambia ni zoom kwanza. Yaani inashawishi na sisi tuvae hivi yani.
Kwenye proper uniform.
Nipo hivi nawakilisha.
Sekondari sana ni.
Hii shule ya msingi pale Simba Sports Club Mzinga nani pale Msimbazi Kariakoo.
Humu waga unaandika nini sasa?
Humu kuna takwimu, sio ina magoli, yani kila kitu, yani assist zote naandika humu, pasi, kila kitu kinaandikwa humu mjomba.
Leo nini ambacho nakitegemea dhidi ya Bravos?
Bwana leo mimi nakiona kwamba hapa kuna goli 4. Tunashinda goli 4 hapo. Goli 4. Na ndio maana siku zote ukimwona wa kusoma OG, sawa? Hii angalie, umesikia Mtita TV. Ukimwona ground yoyote wa kusoma OG, sawa? Yaani matokeo ni moja tu, ni ushindi, hamna sare. Matokeo ni moja tu, ni ushindi. Sare hamna.
Leo bwana, unategemea kikosi cha design gani kuanza dhidi ya Bravos? Kuna mashabiki wengine wa Simba wanachukulia poa sana Bravos. Tunawapangia ngoma nzito au kikosi chepesi?
Yaani mimi kama ingewezekana naomba, yani ombi langu kama lingesikika hata sasa hivi, sawa? Kwa kikosi kwa Simba yangu Sports Club, mimi niko naomba ichezeshe Simba B. Matokeo napata. Simba B. Yaani Simba ya watoto. Yaani ya watoto wale. Naamini tunashinda. Tena tunashinda goli 4. Yaani 4 zipo pale.
Umesikia?
Na afu kitu kingine, ujue mpaka sasa mimi kama sina furaha fulani nilivyomsikia hapa nani anavyoongea huyu shetani wa Yanga, sababu ni rafiki yangu sana. Ujue ina yani kaongea na yani leo haipo sawa hata kidogo. Labda niongee kitu kimoja. Hii ni timu ya mke wangu, sawa? Hii ni timu ya mke wangu na pia kuna shangazi yangu pia ni timu yake pia. Na timu pia ni mama ya mamangu mzazi. Na pia na mtoto wangu wa kike ambao jana tu nimemchapa, sawa bwana? Ni pia anapenda Yanga. Na maana kwamba naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, hii ni timu ya familia yangu ya kike, yani kikeni. Ni wanapenda sana Yanga, naweza nikasema. Mwanangu asubuhi leo nimemchapa bakola, anaitwa Nahia. Nimemtia bakola. Unajua kwa nini? Nimemwambia hesabu kuanzia 1 mpaka 5. Mwanangu kahesabu 1, sawa bwana. Kahesabu 1, alafu kaja 3, alafu kamalizia na 2. Nimemchapa. Kwa sababu kashindwa kuhesabu 1 mpaka 5, kaanza 1, alafu kaja 3, alafu kamalizia na 2. Sasa ndo nini sasa hiyo? Kwa ikabidi nimchape, ina maana kakosea kwa sababu mtoto anapenda Yanga. Yanga ndo mempotosha mwanangu. Kwa kaanza na 1, kaja na 3, alafu kamalizia na 2. Si mmeelewa Mtita TV? Umeelewa? Yaani kaanza na 1, kaja na 3, alafu kamalizia na 2. Nimemchapa mwanangu kwa sababu kakosea kuhesabu. Hajahesabu sahihi.
Kusoma neno la mwisho, unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba?
Bwana mimi nawaambia, unaona kama kule labda unaweza hata ukazoom, ni wana kwamba uwanja sio muda mrefu unaweza ukajaa. Kwa hiyo ina maana mliokopo nyumbani sasa hivi tuje sasa hivi, tuje kujaza uwanja. Kimataifa Simba hatuna baya hata siku moja. Tupo vizuri na vile vile pia kwa sababu naniona na begi, hujaniuliza ile begi mbona umejaza vitu vingi kwa ajili gani? Yaani ile begi nimekuja hapa saa 12 asubuhi. Sawa? Saa 12 asubuhi nimekuja kusafisha uwanja. Ulikuwa mchafu kidogo. Nimesafisha uwanja, wewe uwanja msafi, mimi naamini hizo 4 zipo. Ubaya ubwela kama kawaida unaendelea. Wewe naamini kwamba leo tunashinda Simba kimataifa. Mwana FA kama anakuja na pesa arudi nazo kama jana. Naamini zinabaki hapa hapa.
Nikushukuru sana kusoma.
Haina noma mwanangu. Tupo pamoja kabisa Mtita TV.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000.
Kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.